Wito wangu kwa Watanzania, tujitokeze kwa wingi katika siku hii ya leo kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura kwa ajili ya maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa nayo katika moyo wake. Lakini pia napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Mungu awabariki wapiga kura wote. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana Watanzania. Na mimi nimeshapiga na kidole changu hiki hapa, na mke wangu naye ameshapiga. Kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu wa kuchagua.
Lakini kama tunavyofahamu ni kiongozi wetu wa nchi, kwa taratibu zingine zilizokuwepo ni za kiitifaki ambazo ni za kawaida. Lakini katika hali ya kituo, namna maandalizi yaliyopo hapa ndipo yapo na sehemu zingine. Na kama ambavyo mmeweza kumuona mgombea amekaa kwenye foleni, amepanga foleni kama mwananchi mwingine yoyote, na ameweza kusogea mpaka nafasi yake ilipofika, yeye na Mama Janet wakaweza kupiga kura na kutumia nafasi yao ya kidemokrasia.
Nachagua kiongozi aliye bora atakayenisaidia katika nchi ya Tanzania. Naona ni nzuri kwa kweli, inapendeza. Nitawasaidia tu waje wapige kura ili tuchague kiongozi aliye bora atakayetuongoza katika nchi yetu ya Tanzania.